Yenye imeishiwa na mafuta. Mr. Speaker, hakuna haja Oburu auliwe mapema na kuwekwa deputy president. Kama saa hizi yeye ni party leader, lakini anasema wadagi, wadagi, wadagi. Leo Oburu amesema ati Wajaluo wenye watapigia Ruto kura ati atawalaani. Mtu ameenda. Iwezekani. Wacheni kumaliza Oburu mapema. Hata kama tumtaki, yeye ni Mjaluo wetu, bado tunampenda. Hatutaki Oburu akufe haraka. Hatutaki akufe haraka hata sekunde moja fika, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuongea kwa kitu ingine hapa very serious.
Gani hiyo?
Hii meza ya Linda Mwananchi hii. Hii meza ya Linda Mwananchi hii. Hii meza ya Linda Mwananchi. Lazima watu wa Jacaranda, lazima Kidero Jasuba, lazima Oria Tibim, lazima Yesu Loya, lazima Nuru Okanga, lazima Kidero Songa Songa, lazima Madam Boss akuwe kwa hiyo meza. Na kama hatuwezi patikana kwa hiyo meza, tunapasua.
Kabisa.
Tunapasua. Party leader wetu James Aggrey Bob Orengo, ndugu yangu handsome hapa, Babu Owino, Sifuna, Sifuna, wacha nikuibie siri, hakuna kiti ya MP yenye itapatikana Linda Mwananchi Mlima, hakuna. Pauline Njoroge wasikudanganye, akina Jaizibani na Biswena wasikudanganye, hakuna kiti ya MP yenye itapatikana Mlima. Hakuna vile tutakuweka president bila power. Tunataka tukiweka president, tukuweke president mwenye ako na power. Na hiyo power itatoka wapi? Hiyo power itatoka kama utashikana na Wajaluo na Waluya, uende hapa kwa Wakamba, uende kwa Wakisii na ushikane na watu wa Coast. Usidanganywe ati na hii mlima. Pauline Njoroge akitaka kusimama saa hizi au akina Bizona akitaka kusimama saa hizi, wataenda kusimama na DCP, hawatasimama na nini, na Linda Mwananchi. So namaliza nikisema hivi, ndugu yangu Sifuna, ndugu yangu Sifuna, usichanganywe akili, ni one time hadi kwa kitanda.
So asante sana.